Sawa, mimi kwa majina naitwa Kasim Rajabu Mohamed.
Sawa mwenyekiti.
Ni msemaji wa bodaboda wilaya ya Newala. Mimi nimefurahi sana vijana wenzangu kwanza kuamua kujishughulisha na kuacha shughuli ambazo sio halali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hawa unayowaona hapa ni baadhi ya bodaboda kwa sababu bado wengine wapo kwenye maeneo tofauti tofauti. Kutokana na shughuli ambazo ziko nje ya uwezo wao hawajafika hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza nikutakie kila laheri, ila pia na sisi kama bodaboda hatukupata fursa kukutana na wewe kukukaribisha wilaya ya Newala. Karibu sana wilaya ya Newala, na hawa vijana kwa niaba yao tupige hata kofi mawili kumkaribisha mkuu wa wilaya. Karibu sana mkuu wa wilaya, wilaya ya Newala. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wilaya ya Newala ina changamoto. Sisi kama bodaboda tunasimama kwenye changamoto zetu. Sisi kama bodaboda, wakulima na nani au utakutana nao katika mazingira tofauti, ila hapa kitakachotuleta sisi na kukuambatanisha na wewe ni swala tu la bodaboda kwenye wilaya ya Newala. Kwanza tuanze mazingira ya kazi zenyewe za bodaboda. Mazingira ya kazi ya bodaboda Newala sio rafiki kutokana na bei ya mafuta na sisi wenyewe bei zetu tulivyojipangia. Niwashukuru sana watu wa stendi, wao ndio wamesimamia bei vizuri, kumtoa na abiria pale kumpeleka eneo lolote ni shilingi 2000. Ila changamoto ya migundi mingine tunashindwa kuelewana sisi kwa sisi. Yaani abiria anakuja anasema mimi na shilingi 1000, mtu mwingine anajitolea pale pale. Anajua haimlipi, ila kutokana na hali ngumu atambeba. Kwa hiyo hii ni wapongeze vijana wa stendi. Waliko jipigieni makofi. Swala la pili, mheshimiwa, tunakutana na changamoto kwenye biashara tunayoifanya. Changamoto tunasababishiwa na watu wa usalama, polisi wa usalama wa barabarani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nadhani juzi nilikuwa na wewe pale na baadhi ya bodaboda, na leo akasema hapana, mkuu wa wilaya wetu anafikika, tumuombe tena tukutane naye, na nashukuru upo hapa ili utusikilize. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna kero nyingi ambazo zinawakuta mabodaboda wa wilaya ya Newala. Hoja kubwa ambayo inawakuta
Jamani poleni eh.
Haina shida.
Mkuu.
Haina shida kabisa.
Mimi naitwa Muhogo.
Mwamini wewe hapo.
Kero ambazo tunakutana nazo za moja kwa moja na jeshi la polisi ikiwemo kitengo cha trafiki. Ila pia pamoja na yote pia mheshimiwa, kuna mambo matatu ambayo hapa wameyaandika yao ya kwanza kuyasema. Ukamataji kwenye geti. Kuna geti ile ya chini pale NIDA, bodaboda wanajiuliza ni la maliasili au lile la polisi. Hilo naomba kwa wilaya kujibu.
Tuwe kimya kidogo, mtasema.
Ila pia naomba ututafsirie maeneo haya ni je, ni rafiki trafiki kukamata au la? Eneo la kwanza, trafiki wa wilaya ya Newala wanakamata pikipiki gereji, wanakamata pikipiki kwenye kawash, hospitalini,
Majumbani,
ofisini kama halmashauri, misikitini, msikiti wa ujenzi, migundini, majumbani na sehemu za vyakula. Yaani unakula pikipiki sio nataka uiweke mfukoni, sio inabidi ufanyaje. Ila pia tukikutana nao barabarani wanatutilia magari, yani wanakutoa kwenye reli na gari. Yani gari inakuja inakuweka kando mpaka unasimama, wanachukua pikipiki. Ila pia mheshimiwa mkuu wa wilaya, wanakamata pikipiki kipindi hawana sare. Tunashindwa kutafsiri anayekamata polisi au mwizi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa hizi harakati zilizotokea siku mbili tatu, kuna kijana mwenzetu ameibiwa pikipiki, amekimbiza polisi, walikuwa wanaenda kwenye salfa, wameenda kwenye salfa, yeye akakimbiza pikipiki nje ya pale, walipokuja polisi wakachukua baadhi, zingine wakakimbia nazo. Sasa zile zilizokimbia walikoenda kuficha kule pia imeibiwa. Tunashindwa kuelewa pikipiki iko polisi au pikipiki imeibiwa. Mpaka sasa hivi bado tutapata majibu hayo.
Pikipiki zilizokamatwa hazijakamatwa kwa details yoyote ile. Wanashika pikipiki hawamjui mwenyewe, hata kukutana naye kwa macho pikipiki ni ya huyu, hapana. Mkuu wa wilaya pia wanapokamata pikipiki, ukiwauliza mbona unakamata pikipiki yangu, wanakuambia wewe unazuia jeshi la polisi kufanya kazi yake. Sasa mimi ninachokuomba kuuliza mkuu wa wilaya, sisi kazi yetu bodaboda na yeye kazi yake ni polisi, sawa? Je, kazi yake yeye ni muhimu kuliko ya kwetu? Je, sisi tukale kwao? Baba.
Endelea, endelea, endelea.
Na kauli ambazo wanazitoa askari wa wilaya ya Newala, baadhi yao, sio wote, naomba ninukuliwe vizuri, baadhi ya askari wa wilaya ya Newala, baadhi yao ukikutwa na hiyo pikipiki, ukikamatwa, ukitaka kujitetea, wanakuambia sisi tumekuja kuwanyoosha. Sasa je, sisi tumepinda? Wanaume! Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Geuka ugeukie wewe mwangalie bana twende.
sisi ni miongoni mwa vijana watulivu sana kwenye mkoa wa Mtwara.
Mpaka utajie majina. Kweli, kweli, kweli.
Tumejaribu kupambana kuto kuingia kwenye fujo za aina tofauti tofauti. Mkoa wetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umetokea vurugu zaidi ya mara 6 ndani ya mkoa mzima, ila wilaya ya Newala tulitulia kwa kuwasikiliza viongozi wetu. Tuwashukuru baadhi ya polisi kutusimamia vizuri. Pia tuishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kuanzia Sister Aziza Mangosongo, tulikuwa tunakwenda tunapeleka shida zetu, anakuja mbele ya raia, tunaongea naye na mambo yanakwisha. Ila pia na kuona na wewe una juhudi hizo, pia tumekuita kwa mazingira haya ambayo tulifikiri hautakuja, na wewe umekuja, pia tukupongeze katika hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna mengi ya kuongea, muda pia sio rafiki, ila kwa muda huu mdogo tulionao, niliombwa na wazee angalau wanne waje wakusalimie, akiwepo mzee Makopo pale pale pana mzee Matapola, wote uje uwaone, kwa sababu na wao wana kero zao ambazo pia nitawakilisha kwa upande wa biashara kipindi tunayumbisha mabodaboda
Bodaboda oye! Bodaboda oye! Wilaya ya Newala safi! Asante. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naitwa Juma Usi Makopo almaarufu. Sina cha kuongea, nimeambiwa nije nikusalimie. Heshima yako. Asante.
Bodaboda oye! Mimi kwa majina naitwa Rajabu Matapola. Mimi ni mfanyabiashara. Haya wanayofanya hao vijana, mimi nimewapongeza sana kwa sababu sisi hata kibiashara tumeathirika sana. Fedha ya ufuta mwaka huu Newala haijaingia kwa sababu hii tatizo lililotokea hapa. Kwa hiyo sisi hata kutuambia kulipa kodi, sisi hela kulipa kodi hatuna. Majumba yetu hawalali wageni, kwa sababu wageni hawaji hapa na vurugu. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi. Kwa kweli wanachosema vijana ni sahihi kabisa. Sisi tumekwama sana. Yaani biashara sisi tulifanya kabisa, tumekwama kwa sababu mageti yako mengi, sehemu chungu nzima. Asante sana.
kubwa kwenye wilaya ya Newala. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, salamu zilizotoka kwa wafanyabiashara tukufikishie sisi bodaboda kwamba Newala haiingiliki, mzunguko wa biashara tofauti na miaka yote. Sisi misimu tunayotegemea ni ufuta, mbazi na korosho. Ufuta watu wamegaiwa fedha, wanapotoka na fedha zao zilete hapa, huku kote kupitiki. Yaani sasa hivi kuna kuwa sehemu ambayo ya kibiashara sasa hizi ni Mahuta kuliko Newala wilaya ya Kongwa. Wakiikamata gari wanazungumza, gari inapita. Wakiikamata pikipiki, acha pikipiki, ondoka wewe. Nani atakubali? Na kitu ambacho kinaleta sasa taharuki ya moja kwa moja, baadhi ya askari ambao wanakamata pikipiki wanakamata wamelewa.
Kabisa hilo limepita. Sahihi. Hilo limepitishwa kabisa.
Awi!
Mtu aliyeelewa anakuwa na kauli gani? Kwa hiyo kauli zao zinatoka labda kwa sababu ya ujeuri au pombe wanazozitumia. Sasa hii kama ni halali, wao wapita wanatusaka huko wamelewa, pia utatujibia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wilaya ya Newala ina vijana wengi sana. Hawa vijana ajira kubwa tuliyobarikiwa ni bodaboda, na sio kwa kipato hicho kikubwa, hapana. Tuna kipato cha kutoa hela ya mafuta na 200 ya dagaa. Wilaya ya Newala ndio sehemu pekee ambayo nyama inakaa siku mbili. Maana yake hatuna uwezo wa kununua nyama Newala. Leo sina uwezo wa kununua nyama, unanipiga faini 40,000, hatutakuwa chanzo cha matatizo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mengi nimeyazungumza, natamani kufika kikomo, ila bado mengi yanakuja. Ila kwa sasa hivi, kwa muda mfupi huu, naomba tukupe nafasi ya kujibia hayo machache tuliyokuambia. Pia kama tutakuwa na nyongeza na wewe pia tutazungumza.
Labda utoe nafasi kama kuna ambaye analo ulilolisahau waliseme kabisa.
Ndio, sawa.